Easy Concept.
My eyes have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd, good, good lover.
Viewers over the world and partners of Lucy Hannah, I would like to greet you all. Victory in Christ Jesus. As the Bible says, victory in Christ Jesus, it's always from glory to glory to glory in Jesus' name. So today is another day, and today we are going for a charity event. As you know, my name is Evangelist Catherine, and I'll be with you in this tour as today we are going to an orphanage center. As the Bible says, we should always be giving, and a good sacrifice is to remember those who are the widows and the orphanage. So today, we believe that through you partners and through you, all viewers of the world, we are able to, today, as we are going to visit an orphanage center. As we say, we are celebrating the 3 years of the birth of Tanzania Multinational Believers Church. As we are celebrating the anniversary of Tanzania Multinational Believers Church, today we are going to visit an orphanage center at Kibaha. So as you believe, through your giving and through your offerings, we were able to get the funds, and today we are going to see them. As we have seen, the way we are packing them and the way we are entering them in the car, now they are going to the tour. As we believe that through your giving and through your offerings, we are going to touch those people who are needy and those people who need us. And as the Bible says, Jesus was crucified and he died for us and for all the world. And through his giving away of his life, we are also reminded to be able to share the little that we have and touch the life of the needy and touch the life of those people who are underprivileged and those people who are the orphans and those people who need us and who are surrounding us in our environment. We should be able always to help them. As the Bible says, the poor and the needy will always be in any country. So we should always, through our giving and through our hearts, we should always be able to touch them and be able to help them and lift them up so that they should feel that love that the Christ has shared on the cross for us, and we should also extend it to other people. So today, join us as we are going with the Lucy Hannah team and the charity team. We are going to visit the orphanage at Kibaha. Join us as today we are going to see and we are going to celebrate the anniversary of Tanzania Multinational Believers Church through touching the hearts and touching the hearts of the needy and underprivileged people. Welcome and join us as today will be with me, Evangelist Catherine, in this tour, and the team of Lucy Hannah Ministries. We are going to visit the orphanage. Welcome. As we always remember, our victory in Christ Jesus is always from glory to glory to glory to glory. So our dear partners, whatever that you have contributed, whatever that you have contributed to touch the heart of these needy, we believe that your life is going to be transformed and your life is going to change and your life will begin to move from glory to glory to glory in Jesus' name. Stay blessed and let us go together and join together in this tour. Today in our charity event, we were able to join with the believers in the church and our dear partners. They are here with us, and together we are going to visit the orphanage center at Kibaha. So I'm here with our sister, she's here. So she'll tell us how How through this charity has enabled her to grow spiritually, and how did through giving, what is the importance of giving and contributing to those who are the poor and the needy. Now let us listen to our sister. My sister, welcome. You tell us your name. You tell us your name, where you come from, and what lesson do you learn through giving, and how does it help you, and how does it help you to grow your faith, and how does it help you to grow spiritually?
Okay. Well, my name is Grace. I have come from Gongo la Mboto, and I feel pleasure in being among the people who are participating in this charity giving. As for me, I know that giving isn't all about richness. As we read the Bible, we saw that Jesus saw many of the people who are going to give their offerings, some giving a lot of money, but Jesus only saw the woman who kept the only penny that she got, meaning that God is pleased when we give what we have from our heart. And as we know that through giving is when you get more blessing, as He God Himself says in the Bible that try me with your offerings and you will see that I'm going to open the doors and windows of blessings on you. Thank you.
As we have heard our sister, she's saying we should always try God with our offering and see if the windows of the heaven will not open and fill us with all the blessing from above. So through this we are learning that we should always be cheerful givers. We should not give while having sorrows or too much lamenting, but we should always give cheerfully and believe that through our giving we will touch the heaven and the blessings from above will flow in our lives. In Jesus' name. Ministries partners, today, as you're celebrating Easter, we are going today to visit an orphanage at Kibaha. And here I'm with my sister. And sister, please, you'll tell us your name and you'll tell us what is the importance of giving to underprivileged, the poor, and those people who are in need. As a Christian, what is the importance of giving to and helping them? Sister, you are welcome.
Ashukuru. Victory in Christ Jesus.
Always from glory to glory to glory to glory in Jesus' name.
Jina langu naitwa Martha Fabian, natokea Kurasini. Heri ya Pasaka.
And same to you.
Ni nafasi ya kipekee ambayo Mungu ametupatia siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa kibali chake tumeweza kuwepo pamoja ama kuwa kati ya miongoni mwa watu tunaoshiriki pamoja na wahitaji. Ni kitu kizuri ambacho kwanza ni kitu kizuri ambacho tunatakiwa kitoke ndani ya moyo wa mtu mwenyewe mwenyewe na hiari yako unavyosukumwa kutoa. Wakati tumeambiwa tutoe ndipo tutapokea. Sio tunasubiri kupokea tu, kumbe katika utoaji ndio Mungu anatubariki zaidi. Na hata katika neno lake ni Methali 19 mstari wa 18 unasema, na hata katika neno lake ambalo linatoka kitabu cha Methali sura ya 18 aya 16 inasema, zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Kwa hiyo hata tunapotoa tunakuwa tunaweka demand yetu, tunataka Mungu akufanyie nini? Unataka Mungu akutoe wapi na kukuvusha wapi? Unataka Mungu akufanyie nini?
Mahitaji yetu mbele za Mungu, sababu na sisi katika kutoa tunawafariji wengine, ama katika kutoa tunahitaji Mungu atufanyie nini. Katika matoleo kuna mkono wa Mungu ambaye ataunyoosha na kutupatia faraja. Kwa hiyo tunaamini katika utoaji kwamba nitapokea in different, kwa sababu mimi nimeput demand zangu kupitia utoaji. Amina.
As we have heard our sister, she's saying we should always continue to give to God because God will open his heaven doors and continue to bless us and continue to bless our life. So we want to encourage you. Do not be discouraged. It doesn't matter if you have little, you have small. Always just give what you have cheerfully, and the Almighty God will bless you. And whatever that you take, even if it is little, but God is more concerned of your heart. So if your heart is cheerfully giving, God will continue to bless you. And we want to pray with you, and we want to encourage you that you should not lose heart, even if we are in difficult moments, even if we are in difficult times. Always be encouraged to give cheerfully, and you should always remember that the Almighty God will bless you in Jesus' name. And thank you.
N'eziokwu, ịdị mma, ịdị mma, ịdị ukwuu. Onye na-eme mma, ị mara
These partners, we would like to wish you all Happy Easter! Please wave to the viewers and partners over the world. Viewers and partners over the world, we wish you all Happy Easter! Indeed, Jesus Christ has risen. Woo!
good. Verily, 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 verily. True. I join the angels to shout out your praise. Idima, idima, ịdị ukwuu. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Ịdị mma, ịdị mma, ịdị ukwuu. Onye na-eme mma, ị mara mma.
Kwa majina naitwa Dada Gertrude na sisi ni kanisa, na kama kanisa tuna kiongozi wetu. Kanisa letu ni kinabii na tuna kiongozi wetu ambaye ni nabii, na tumeongozwa na wainjilisti wengine kama unavyowaona ni wadada wadogo wadogo, lakini kwa namna moja nyingine tunamshukuru Mungu kwa nguvu yake na kwa uweza wake, maana tunajua hizi zote sio kwa nguvu zetu wala kwa mawazo yetu au kwa akili zetu wenyewe. Amina. Kwa ningependa kumkaribisha kiongozi wetu Nabii Lucy Hannah muweze kumuona, maana naye ni binti kama wengine, sio mtu mzima. Kwa kila kitu kinawezekana. Amina.
Amen.
Kwa Mungu kila kitu
Kinawezekana.
Karibu mtumishi.
Sasa mliniambia kwamba mmeniwekea pilau yangu, afu naona sasa hivi sizioni sahani. Sahani zile za pilau ziko wapi? Sasa si mnacheka, mimi niliwaambia nakaa, alafu ndio mnipe pilau nianze kula. Anyway, napenda kumshukuru Mungu kama jinsi kiongozi aliyetangulia alivyotoa utambulizi. Mama Shalom, shalom. Wanangu shalom. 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 Leo ni siku gani? Nini kimetokea Pasaka? Nani aniambie? Nini kimetokea Pasaka?
Simama.
Nini kimetokea Pasaka? Hapo tu ajibu, hana shida.
Simama.
Leo nini kimetokea?
Siku ya Yesu kuzaliwa.
Tumpigie makofi. Yes. Amejitahidi. Nani mwingine anajibu sahihi zaidi? Leo Yesu anafanyaje? Jibu, leo siku gani?
Kuzaliwa kwa Yesu.
Kuzaliwa kwa Yesu.
Watu wanasema kuzaliwa jamani.
Leo Yesu niambie.
Mwanangu, nimeona umenyosha mkono. Leo Yesu amefanyaje?
Siku ya kufariki kwa Yesu.
Aya, basi tupigie makofi ya leo. Hakika leo ni siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristu amefufuka. Na wote sisi ni watoto wa Mungu kwa pamoja. Sawa wanangu? Kwa hiyo kama kanisa letu lilivyo, tukasema Mungu unataka twende wapi? Unataka kututuma wapi? Unataka ni sehemu gani twende? Kusema kweli tumetoka mbali kidogo. Wakati tunakuja huku tulikuwa tunahisi labda bado tuna kilomita zimebaki. Lakini kwa sababu sisi sio mara ya kwanza kutumwa na Mungu sehemu ya mbali. Tumekuwa tukifanya hivi kwa muda wa takribani miaka 3. Hakuna sehemu ambapo Mungu atatutuma hata tufikisha salama na hatutawafikia. Niliongea na kiongozi nikasema kuna watu wako ndani sana, Mungu anataka tuwafikie watoto. Huyo mtu ana watoto wadogo. Kiongozi akaenda kituo cha kwanza kilikuwa kiko Mbezi. Wakamwambia hiki ndo kituo kina watoto wadogo. Akamwambia hapana, maelekezo niliopewa na kiongozi mkuu iko kituo kina watoto zaidi wadogo zaidi ya hawa. Lakini nilikuwa sijawaona, lakini tunamshukuru Mungu kwenye ulimwengu wa roho Mungu anaonesha kila kitu. Amina. Kwa sababu tusipoongozwa na roho kitu chochote hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tungeweza kusema hiki cha Mbezi ndo chenyewe. Kiongozi alivyonirejeshea nikamwambia hapana. Sehemu ambapo nimetumwa na Mungu kuna watoto wadogo zaidi. Kwa hiyo mimi naomba niseme asante Mungu kwa kutufikisha na kutukutanisha na yale maono ambayo alikuwa ametupa, na naamini ni maombi ya Mama Shalom na maombi yenu wanangu yameweza kutufikisha. Nimependa sana mama alivyosema kwamba kila kitu kwetu ni Mungu. Mungu hana umbali. Mungu anajua aongee na nani na muda gani, ana watoto kila sehemu. Hata kama tungekuwa tupo sijui wapi kule mnasema Kisarawe, kama Mungu amesema kuna watoto wangu wako sehemu, tungefika. Hakuna kitu ambacho kingetuzuia kwa sababu Mungu amesha tamka. Kwa hiyo alivyonija kunyonyesha kiongozi kituo hiki, nikamwambia hicho ndo kituo tutaenda. Akanambia lakini madam kiko mbali. Nikamwambia hicho kilichoko mbali, hicho ndo Mungu anatupelekea. Na kweli tunamshukuru Mungu tumefika salama. Tunamshukuru Mungu tumekuta watoto mna afya. Tumemshukuru Mungu tumeona Mama Shalom ametupokea vizuri sana. Kwa kweli Mungu aendelee kuwazidishia, Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwazidishia kila siku. Naamini sisi sio wa kwanza na hatutakuwa wa mwisho. Naamini kuna Mungu anaendelea kugusa watoto wake mahali popote walipo. Lakini tu kwa kufika kwetu leo, naomba niwahakikishie kwamba sisi tumekuwa familia moja. Yaani maadamu mko hapa, sisi ni yani sisi kwa kufika leo, sisi na nyinyi tumekuwa tunajuana tayari. Kwa hiyo tayari nyinyi ni watoto wetu, tayari sisi ni familia yenu. Kwa hiyo lolote ile litakalokuwa linaendelea, shida yote itakayo inaendelea, naamini Mungu kwa nguvu zake yote atatutia nguvu ili watoto wetu waendelee kukua. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa mafupi ni tumetoka mbali lakini tumebeba kizawadi. Tunasema ni zawadi kwa sababu tumechukua kile kidogo tulichonacho tukakigawa. Tukasema kwamba sikukuu sisi ya kwetu kuna watoto wa Mungu wako sehemu. Biblia inasemaga kwamba dini ya kweli ni ile ya kujali nini? Wajane na ehe. Sasa katika ulimwengu wa roho hatuna yatima kwa sababu Mungu ni baba yetu. Sawa? Unaweza ukawa hauna mama, ukawa hauna baba, lakini Mungu ndi baba. Alisema mimi ndiye. Maana yake yeye ndiye kila kitu. Alisema yeye ndiye mwanzo na mwisho. Maana yake unaweza ukawa na baba na mama lakini bado ukawa unahitaji Mungu. Mungu yeye ndio mwanzo na kwa hiyo hapa mlipo mko katika wazazi salama zaidi. Yaani mko katika wazazi sahihi zaidi. Haijalishi yale ambayo yametokea, lakini Mungu anawaangalia. Yaani Mungu akiamka anaanza na nyinyi. Analala na nyinyi, anawafikiria nyinyi. Ndio maana unaona kuna sisi tumetoka mbali. Sabuni tumeleta, kuna pampers za watoto, kuna juisi ambazo watoto watakuwa wanakunywa, kuna sukari, tuna mchele, tuna maharage, kuna mafuta. Yote haya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Nabarikiwa sana kujua kwamba hiki kidogo kitafanyika kuwa baraka kwenu, na nashukuru sana kwa kama mtapokea kitu chetu kidogo, kwa sababu kupokea kwenu pia ni baraka kwetu. Kwa sababu kupokea ni zaidi ya vitu tunavyoviona. Ukipokea kwa moyo mkunjufu tunabarikiwa zaidi, na naamini Mungu ataendelea kututia nguvu siku zinavyoenda. Mbarikiwe sana.
Haleluya. Haleluya. Mmemsikia mtumishi. Wangapi wangependa wakikua wakitumwa na Mungu waende Mungu wanakoenda? Amina. Wow, na iwe hivyo kadri ya imani zenu. Na Mungu awawezeshe zaidi. Ningependa kumkaribisha mama yenu wa kituo, mama yetu pia ambaye tumekutana naye, na mama mwenye mchangamfu. Nilitegemea mama atakuwa mkali, maana tumechelewa. Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwanza nina moyo wa shukrani sana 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 mbele za Mungu kwa sababu nyinyi ndio baraka zetu. Hata msingeleta chochote, lakini mkasema tumesikia leo tufanye maombi na Shalom. Ni baraka kubwa kwa sababu tunajua maombi ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, sio kujisifu, lakini hawa watoto pia wamekuwa baraka kwangu. Tangu nimeanza hii huduma nimekuwa tofauti. Nina watumishi waombaji hapa. Mtoto akiweza kuamka saa 8 akaomba, jamani si mtumishi wa Mungu huyo? Omba. Yaani sisi kuishi hapa ni maombi yetu. Tulikuwa tumepanga nyumba ya mtu na mtu alikuwa anataka nyumba yake kila siku, lakini kwa maombi yale tumepewa eneo hili na serikali ya halmashauri ya mji, na tukaomba tofali moja moja mpaka tukafikia hapa tulipofika. Jamani ni Mungu na ni maombi. Yaani mimi napenda Mungu sana, napenda sana huduma ya nabii. Kituo kasema watoto wamefika wangapi, mambo mengine yatajiendesha yenyewe. Lakini kabla ya yote naomba nimshukuru Mungu kwa ufupi, kisha niwakaribishe watoto wawakaribishe kwa nyimbo mbili. Ngoja nimshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lako tuna kila sababu ya kusema asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante Bwana kwa ajili ya watumishi wako waliofika hemani mwetu Jehova. Ninajua Bwana kwa kupokea baraka tukapokea hata malaika Jehova. Mchana wa leo tunakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya ibada fupi ambayo inaendelea mahali hapa Jehova. Baba, ninaalika Roho Mtakatifu mahali hapa. Baba, ninakualika useme na mioyo yetu Jehova. Ninaalika hata watumishi wako waliofika hapa uwatie nguvu Bwana, kwa lolote watakalosema mahali hapa likawe baraka. Baba, ninakaribisha hata watoto hawa watakaoimba hizi nyimbo Bwana, zikawe baraka pia kwa wageni wetu na kwetu sisi. Baba, ninakushukuru, ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen.
Mimi sitamwacha Yesu. Wengi walimwacha, wengi watamwacha, mimi sitamwacha Yesu. Wengi walimwacha, wengi watamwacha, mimi sitamwacha Yesu. Wengi walimwacha, wengi watamwacha, mimi sitamwacha Yesu.
Njaa itakuja na jua itapita, mimi sitamwacha Yesu.
Wengi walimwacha, wengi watamwacha, mimi sitamwacha Yesu. Wengi walimwacha, wengi watamwacha, mimi sitamwacha Yesu. Wengi walimwacha, wengi watamwacha, mimi sitamwacha Yesu. Wengi walimwacha, wengi watamwacha, mimi sitamwacha Yesu.
Njaa itakuja na vita vitakuja, mimi sitamwacha Yesu. Njaa itakuja na vita vitakuja, mimi sitamwacha Yesu. Wengi
Rabi, Rabi, Rabi mwalimu wangu. Rabi, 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 Rabi mwalimu wangu.
Rabi mwalimu wangu, mi bado mdogo, naomba nisaidie ifike ukubwani.
Rabi, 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 Rabi mwalimu wangu. Rabi, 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 Rabi,
Amen. Kwa hiyo tutayashinda mambo yote.
Tukipitia mateso tutashinda, kwenye magonjwa atatuponya, kwenye mateso atatuponya, atatuepusha na roho za balaa na mikosi.
Amen. Tumpigie makofi.
Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Ananipenda, anakupenda. Yesu apenda watoto. Inanena mema. Ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Ya Yesu inanena mema. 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 Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu kwetu inanena mema. Damu ya Yesu leo inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu yaponya magonjwa. Inanena mema. Inanena
Tuombe. Baba, tunasema asante kwa kuwa damu yako takatifu inanena mema, na ndiyo maana Mungu umeweza kutukutanisha kutoka mashariki, magharibi, umeweza kutufikisha Mungu hapa salama, kukutana na watoto wako, malaika wako, watakatifu wako Mungu ambao umewakusanya hapa kupitia mtumishi na mtumishi wako dada na mama Shalom. Mfalme wa amani, tunapenda kurudisha sifa zote na utukufu kwako. Hakuna hata mmoja wetu Mungu mwenye nguvu ya kufanya haya, na ambapo kama hatujawezeshwa. Tunasema Baba, asante kwa kile jambo ambalo umeweza kutufanikisha mpaka tumeweza kufikisha siku ya leo ya Pasaka, tuko pamoja na watoto hawa wa Mama Shalom. Mfalme wa amani, ninawakabidhi malaika wako mikononi mwako. Tunaomba wingu lako na uzima wako ukapate kutanda na kulinda eneo hili. Tunaomba Mungu Roho wako Mtakatifu akapate kutamalaki na kuendelea Mungu kuongoza na kuwalea watoto wako. Tunaomba wigo wa malaika usipate kupungukia mahali hapa. Tunaomba moto wako ule Roho Mtakatifu ukapate kuzunguka kila aina ya malaika aliyoko mahali hapa, ukapate kumuongoza, kumsaidia na kuwalinda na kuwatia nguvu kila kukicha. Mfalme wa amani, ule moto ambao umewasha ndani ya mioyo yao, naomba ukaendelee kuwaka na hata usizimike, ukapate kuwa nguvu kwa mama yao, ukapate kuwa nguvu kwa walezi wao, Ukapate kuwa nguvu kwa wale ambao Mungu wanakuja kuwatembelea kila kukicha. Mfalme wa amani, tunaomba mlango yako ya baraka ya kutoka kusini mashariki ikapate kufunguka juu ya kituo hiki, wakapate kumalizia ile sehemu ambayo Mungu anataka kumalizia. Watakatifu wako na malaika wako Mungu wanastahili kupata sehemu iliyo bora zaidi ya hii. Mfalme wa amani, kama ulivyotugusa sisi, naomba ukaendelee kugusa watu, naenda ukaendelee kugusa watu ambao Mungu umewaweka watu wako, wakapate kuinuka juu ya hiki kituo, wakapate kuinuka juu ya hawa watoto, wakapate kuinuka juu ya hawa malaika wako. Mfalme wa amani, tunaomba milango hii itakapoondoka isipungukie baraka zako, wakaingia wakibarikiwa na wakatoka wakibarikiwa, na watoto hawa Mungu wasipate kupungukiwa na lolote. Na Mungu pale popote patakapopungukiwa, basi tuendelee kutupa nguvu Mungu, tukaendelee kushikamana kama familia. Na wafunika wote na damu yako takatifu, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Tunasema asante. Au mnabaki na mama yule alionibakisha pilau yangu. Mama Shalom, tunasema asante, tumebarikiwa sana.
Amina mtumishi. Amina sana.
Hawa wote ni watoto wetu, na kuanzia leo watazidi kuwa watoto wetu, na tunawapenda sana.
Amina. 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 Mbarikiwe sana na nyinyi. Mungu awazidishie. Mungu awatangulize katika safari yenu.
Amen.
Mungu
My eyes have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd, good, good lover.
Orphanage at Kibaha, and right now we have already given the offerings to the offerings and at the orphanage here at Kibaha. As you can see the environment, as you have seen the children, they are very happy, they are very joyful, and they bless you so much. Viewers all over the world and believers of Tanzania Multinational Believers Church and Lucy Hannah Ministries, we would like to thank you. May the Almighty God continue to bless you. May you never know any lack by your contribution to make this charity be a successful one. May the Almighty Lord never forget you even in your time of in the times of need, even in the times when you need God the most. May He always remember you for this sacrifice that you have made for these children. Today they are smiling and they are very joyful, and they bless the Lord for you. May you never know any lack in Jesus' name. And here we have our brother. Please, our brother, may you come and may you please tell us, how do you feel in your heart after this charity?
I feel good, and I thank God for the blessing that He has given us. And thank God for all the partners for Tanzania Multinational Believers Church for this a little offering that they have given to these children. I feel very special to visit these young children, and I thank God for their life, and I pray God keep on blessing us so that we may keep on giving and giving and giving, because it's Easter, and Easter is about giving and helping those who are in need. So it's a little orphanage that has children and they are in need. So thank you, partners, and God bless you more and more and more.
Victory in Christ Jesus is always from glory to glory to glory. As we have heard our brother, he say God is blessing us so that we may be a blessing to others. So we pray for you, partners. From today, you may be a blessing to others. You may not be a blessing only to you may not receive a blessing that is not for you only, but may you receive a blessing which there are abundance that you may be able to bless others too. Now you can see here we have our mamas, and we are going right now to over the order and Lucy Hannah Ministries partners. We are here with the woman of God. She was able today to be with us in this charity. Please, woman of God, you are welcome, and may you greet all the viewers and all Lucy Hannah Ministries partners, and may you say a word for them.
I would say thank you very much. First of all, thanks be to God For this opportunity to be a gift, to be a medium of His graces and His gifts and His care to people. Many people have blessings, but not everyone has the capacity to be the medium where God wants to use them to bless other people. So together, partners of Lucy Hannah Ministries and Tanzania Multinational Believers Church have shown that giving is part of worship, giving is part of the services. And this is why as a church, we are always striving to do more, to give more, and to reach more, even the most interior parts that nobody goes. We want to be able to go like the place that you see we are here today. So we know that money is just part of it, but also time and also love that you share is also another part and another portion of giving that God has given us to bless. So I just want to say thank you. Thank you to God, and also thank you to partners for your generous heart and connect and presence and effect you have on Lucy Hannah Ministries to the world.
Amen. Amen. You have heard the woman of God, and the woman of God is very joyful, and she said that may the Almighty God bless you for whatever that you have given to make this charity possible. May the Almighty God continue to bless you. May you never know any lack in Jesus' name. Victory in Christ Jesus is always from glory to glory to glory in Jesus' name. Hatujawahoji wa mama.
My eyes have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd,